Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hapa tupo Msimbazi Center. Hii ni tawi la wekundu wa Msimbazi Bunda mjini hapa ambapo tumetua sasa hivi na tumekutana na mjumbe katika tawi hili la Msimbazi Center Bunda mjini. Mambo vipi kiongozi?
Salama sana, nashukuru sana, tupo salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Albert Benedicto Chenza.
Ndio.
Ni mjumbe wa tawi hili na ni mkurugenzi wa NCT Twende Kutalii.
Twende Kutalii. Ndio maana nimetaka nizungumze na wewe kwanza kuhusu utalii, lakini tuanzie hapa kwa maana Simba inakuja huku Musoma kuja kucheza na Biashara United. Biashara United mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, nao wamecheza mechi za kimataifa, wamefanikiwa kwenda katika raundi ijayo, lakini Simba bado naye anawakilisha kimataifa, lakini katika mchezo wa ngao ya jamii ameweza kupoteza. Unadhani Simba anaweza kupoteza tena mchezo huu ama anatakiwa aingiaje?
Simba siku zote timu ambayo imejiandaa kwa misimu yote inajulikana. Na Simba haijaanza kujiandaa leo, manake msimu huu ilianza kujiandaa wakati namaliza msimu uliopita. Tunajua tumepoteza tia mechi iliyopita, lakini mechi hiyo tunajua matokeo ni matatu kwenye mpira, na kwetu hiyo ngao ya jamii ilikuwa ni muhimu, lakini haijatuharibia chochote kwenda kwenye ligi. Ndio kwanza tunaanza safari. Kwa hiyo kwenye safari hii ambayo tunaenda kucheza, tuna uhakika kwamba tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu ambazo ni pointi za baraka za kututia moyo na kuonyesha safari inavyoenda kuwa njema. Kwa hiyo hatutarajii kama tutapoteza, lakini tuna uhakika ule mpango wetu wa miaka 10 kuchukua ushindi miaka 10 tunaamini upo pale pale.
Back to back.
Back to back miaka 10 mfululizo.
Lakini Manara baada ya kuhamia Yanga amesema kwamba sasa hivi Yanga Return of the Champions kwamba amerejea. Huoni kama
Nataka niwakumbushe tu kwamba Manara huyu ndo ameenda kulitia aibu taifa kule Nigeria, badala ya kwenda kuangalia na kujiandaa na mechi yao wameenda kumshangaa Aki Na Ukwa. Kwa hiyo naomba nisimzungumzie kabisa Manara, mimi nizungumzie tu kilichopo mbele kwamba ushindi tunaenda kuuchukua, na hiki ambacho kimepita ilikuwa ni lapsha lapsha tu. Yanga nao wajisikie jisikie waone kama wapo, lakini uhalisia kwamba mwaka huu ni wetu, back to back miaka 10 ndio heshima. Ukumbuke kwa nini Simba imepata mashabiki wengi na Watanzania kwa ujumla wameamua kuiunga mkono, kwa sababu kwenye sekta ya utalii ndio iliyokuja na wazo. Mimi nipo kwenye utalii na nipo kwenye Simba, kwa hiyo lazima nitumie nafasi.
Ndio tutakuja kwanza. Mimi nataka kama wewe, maanake unasema sala njema inaanzia nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mikakati yenu kama tawi la Msimbazi Center Bunda mjini kuelekea katika mchezo wa kesho ni nini? Nyinyi hapa kuhakikisha mnawapa sapoti mashabiki mbalimbali kutoka Tanzania?
Sisi wana Simba na wanachama wa Simba, nafasi yetu namba moja ni kuwa mchezaji wa tatu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo kuwa mchezaji wa 12, sorry. Kuwa mchezaji wa 12. Kwa mchezaji wa 12 maana yake ni kuishangilia timu, kuipa support kila inapokuwepo, kuhakikisha kwamba inatafuta ushindi. Tumejiandaa na hilo. Kwa taarifa yako tu, tawi la Msimbazi Center Bunda tumejiandaa kesho, tuna gari zetu hapa, tunaenda kujaa pale uwanja wa Karume Musoma na ushindi tunauchukua. Na tukishapata huo ushindi, ili kuendeleza ushindi, kwa sababu unasema ushindi haujawahi kuwa, ushindi lazima ulindwe. Tunaendeleza huo ushindi, sherehe zetu zitaendelea. Ndio maana tumepanga safari ya kwenda Serengeti kwa sababu tumejua kwamba kesho tunaenda kuchukua ushindi. Kule ni mwendelezo tu wa sherehe za kwenda kusherehekea Serengeti.
Ndio, na wewe unahusika na mambo ya utalii. Tunaona kwamba nyinyi mliandika hapa Visit Tanzania, lakini kwa maana wenzenu wameweka Visit Kilimanjaro pamoja na Zanzibar.
Nawakumbusha tu na nikukumbushe wewe kwamba Kilimanjaro ipo Tanzania, Zanzibar ipo Tanzania, tukitaja nini Serengeti ipo Tanzania. Tunajua kwamba tunaitangaza nchi. Wewe umechagua kutangaza kivutio kimojawapo, sijui kipo ndani ya Tanzania, ndio ujue kwamba wao wamekubali tu kwa sababu wanajua kama swala la utalii Visit Tanzania tushamaliza ujumbe wote, na kweli nchi zina Visit Tanzania. Na wao wakaamua tu wachukue kasehemu kadogo, lakini sasa badala ya kutangaza ndio wamefanikiwa, walitangaza dakika 90, baada ya hapo hawezi kutangaza tena. Kwa hiyo hawana nafasi tena ya kutangaza, ndio mwisho wao hapo. Tunaotangaza Visit Tanzania tutaendelea kutangaza mwaka huu kwa sababu malengo yetu ni kufika nusu finali na tunaweza kuchukua ubingwa pia. Tunaenda kuchukua ubingwa, tuna imani. Kwa hiyo tunatangaza nchi na hatutaishia hapo, tunaendelea.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana, karibu na tuungane pamoja wanasimba wote, mashabiki wote nyewe tunaelewa wakali wa Chalinze mmeweza kufika hapa kwetu. Tuungane pamoja kesho kutwa kuingia hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tunaposema Visit Tanzania maana yake tunataja hivi vivutio vyote, tunaenda kuvitangaza zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha tuungane pamoja.
Poa poa.
Asante sana.